Katika video ya Diamond Platnumz. Yenye nyimbo yeah, mama, mara kwanza nimekuona na hiyo. Nilikuwepo mimi kwenye video hiyo ya Diamond. Pia nilionekana sehemu chache sana. Watu walinicheka sana kwa sababu walisema eti mimi kuna cheka cheka tu. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya pili nikasema sasa naonesha kama mimi ni mjuaji na mimi ni mbora zaidi. Location yangu moja nikachaguliwa hivi nikashoot bwana. Eh bwana, hiyo location ndio hapo nipo na leo hapa kazi ninayo. Kuna kijiji cha watu hivi kimekaa kinanitazama. Kana leo nitasemaje mimi hapa na hiki kijiji?
Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadan Mubarak.
Mungu anipa ujasiri kwa sababu alijua nia yangu mimi ni nini. Nia yangu ni kufikisha ujumbe kwa Waislamu wenzangu. Nikasema hapa nitatumia ujasiri na Allah anijalie ujumbe ufike. Basi nimeshoot vizuri na wallahi comment nyingi sana wanasema kijana nimemnyosha. Nimemnyosha. Tena kwa pasi ya mkaa, si ya umeme.
Kwanza ayaza nimesahau ili mali tu atuchote yani. Sio kama nimesahau yani na
Bagamoyo kwanza yenyewe tu imekaa kitukufu sana. Bagamoyo ni mji wa historia, hakuna asiyejua, lakini pia ili kupata mazingira mazuri ya kasida yetu tulivyotaka kuishoot au concept mzima ambao tumeandaa, ilibidi tuende Bagamoyo tukiweza kupata majengo fulani ya kale na nini, lakini pia kupata kuna ule Uzanzibari upo Bagamoyo, kuna ule utukufu upo Bagamoyo. Kwa hiyo tuliamua kuchagua Bagamoyo kwa sababu kuna mazingira ambayo tulikuwa tunahitaji ya majengo ya kale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulihisi Bagamoyo ni sehemu sahihi ambayo tunaweza kushuti kasida yetu.
Jiandaeni, mtu anabeba pande yangu bwana Kendi.
Piga za chini kwanza. Kwani drone ndio inafanya.
Sogeni wewe, ambao mufiki
Drone inatumia.
au
Drone yake na mwanga tofauti na hivi.
Bwana, hii kisha bora hii tutapiga taa, hii tutapiga taa. Ambao usiki kwenye shoti hapa. Kaeni mbele, hatuna haja ya taa sijui nini. Hatuna haja. Ambao wahusiki kule juu, hatuna haja ya taa.
Kubwa katika nafsi zetu.
Ndo inavyosema dini, na tuziswali swala tano, swala tu swala, swala tu swala.
Kwa jina naitwa Abdul Halim, natokea Kanzuland, Magomeni Mapipa pale opposite na Mwendokasi. Sisi kama Kanzuland tumelipokea vizuri kwa sababu Lava Lava ni msanii mkubwa, ni jambo zuri kwa Waislamu wote, na si Lava Lava tu, ni Waislamu wote. Mnaweza mkapita dukani kwetu, kuna bidhaa nzuri unaweza ukajipatia kwa siku ya Idi, kwa Ramadhani. Njooni wote Magomeni Mapipa opposite na Mwendokasi. Karibuni sana kwa wakubwa na watoto. Shukran. Ramadhan Karim.
Kasida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo tumefanya mimi na Alhawi. Sasa hivi anajiita msanii Alhawi Ricardo Momo, imetoka sasa hivi. Subscribe YouTube channel yangu Lava Lava kuweza kuiona, comment you maoni, fununu, ushauri, utatuwekea comment yako pale tuone tunaweza labda ukatushauri chochote na siku nyingine tukafanya bora zaidi, ama kama tulipokosea tusamehewe, sisi ni binadamu tuna mapungufu. Lakini kasida imetoka sasa hivi, unaweza kuitazama kwenye YouTube channel yangu. Subscribe Lava Lava Mr. Love by Hala it's your boy.